Tycoon Golden. Tycoon Golden ya kuza Don Capo di Capo Lavoro na Delivere. Mimi kulingana na iftari ya leo nashukuru tumeenjoy for more than 20 minutes, 20 years sijawahi kula iftari ya kutiwa visukari sukari, kunde zintiwa visukari na enjoy ajabu. Alafu zile chapati mashallah, zile chapati za Warabu ni kwenye sira, nimeenjoy ajabu, nimeenjoy kile kijuisi kambe mabuyu mabuyu kambe mvipi bie, nasikia raha ajabu. Hii iftari ya leo Mwenyezi Mungu abarikiwe makbuli katika hizi swaumu zetu, na aliyetutayarishia iftari ya leo Mwenyezi Mungu amuongezee na analoliomba alipate Rabbil Alamin. Nimefurahi ajabu, hebu niangalie mwenyewe na kishabiki changu, kitumbo changu kiko nzii, alhamdulillah, nimeng'ara, nimefurahi ajabu. Iftari bab kubwa, bab K, yani amenikumbusha kitombo kiogo kiogo pale, papasha papasha chijuisi ayangu akansifira chichai sichonjere, lakini mimi ni mzee wa uji na mapochopocho na mambo kibao. Nimeenjoy ya Rabbi, ya Rabbi, ajabu ya Ramani. Vijana wenzangu wanajisahau, wanajisahau kwa sababu hawa ndio mama wa maendeleo na hawa ndio mama hata wale mabandaoliki ambao wanatusifia watu. Hawa ndio mama maendeleo, vijana wenzetu. Tuko sure this time, this round hatuta make mistake ile tuwenyewe tumezoea kufanya mwanzo. Wale wengine wanajisahau ajabu. This time round vijana wenzangu waamke, na wakiamka mama ndio hawa mama Najma mzee women rep, si tuwampeleka. Mimi mwenyewe naahidi kama Yakuza Don Kapo ama Kapo, nimesema huyu bi mkubwa nitampigia kura yangu kwa sababu huyo yuko mbandaoliki. Jina langu nomo naitwa Maksudi ya Masuudu ana Masula ndio jina langu original, lakini Golden ndio jina langu publisher lilo ndio ngoma tandiko ulale hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hamisi Hassan Mwawalu, kwa upande wa soka nafahamika kama Sergio. Tumekuja kwa Mheshimiwa Najma, nataka kiti cha Women Rep. Tumekaribishwa iftari siku ya leo, siku ya Jumanne. Kulingana na venye mheshimiwa ametukaribisha kwa moyo mkunjufu na hali tuliyoiona ni mtu ambaye anaelewa, kwa sababu pia yeye ndo ametuandalia, ambao ni kitu ambacho kimenipa moyo sana, kwa kuwa angekuwa mwingine labda angempa mfanyikazi, labda dada wa kazi, mwingine atuandalie sisi, lakini wananchi wake yeye ndo amewaandalia. Kwa hivyo hicho kitu kimeonyesha kuwa yeye akiingia mambo yatakuwa rahisi zaidi.
Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu atujalie kheri nyingi kwa pamoja. Leo tumepata kidogo, kesho tuje tupate kingi tukifurahia. Karibuni sana ndugu zangu, karibuni, karibuni tena sana.